Ni mtangazaji wako Lucy Daniel kutoka KIMBWETA TV. Leo nipo Chuo cha Ualimu Monduli. Tupo na mratibu wa mazingira wa Chuo cha Ualimu Monduli. Atajitambulisha kwa majina yake, pia nitakuwa na maswali juu yake. Mratibu, karibu.
Asante Lucy na mtangazaji wa KIMBWETA TV. Kwanza kabisa karibu sana Chuo cha Ualimu Monduli. Kwa majina yangu naitwa Mr. Brighton Kabitina, mimi ndo mratibu wa mazingira hapa chuoni. Karibu sana.
Asante sana mratibu. Mratibu, tumeambiwa kwamba kuna kampeni ya upandaji wa miti hapa Chuo cha Ualimu Monduli. Nilikuwa nataka kukuuliza sababu za kuanzisha kampeni hii ilikuwa ni nini?
Nashukuru mtangazaji. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wetu wa chuo Profesa Samuel Michael Ilila ambaye yeye ndo kiongozi wetu hapa chuoni, lakini amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mazingira yetu ya chuo yanatunzwa. Yanatunzwa kwa namna gani? Yanatunzwa kwa kupanda miti mbalimbali ya matunda pamoja na miti ya mbao. Sana sana tumejikita katika upandaji wa miti ya matunda ambayo ina faida nyingi kwa jumuiya ya Chuo cha Ualimu Monduli. Kwa hiyo kila mwaka amekuwa na hii kampeni ya inapofika nyakati za mvua, basi tumekuwa tukizitumia kupanda miti mbalimbali ya sasa ya matunda pamoja na miti ya vivuli. Na kwa mwaka huu sasa tumeona sisi waratibu wa mazingira tuendeshe hiyo kampeni, na itakuwa ni kampeni kubwa ambayo tunategemea itafanyika ndani ya wiki 2, lakini tutakuwa na uzinduzi rasmi wa hiyo kampeni tarehe 11 na tutahitimisha kampeni hiyo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu. Na kuhusiana na swali ambalo umeliuliza, hii kampeni itahusisha jumuiya ya wanachuo pamoja na wafanyakazi na wote watashiriki. Tuna mpango wa kupanda miti ya matunda zaidi ya 1,000 na tutaandaa eneo maalum la kupanda hiyo miti, na jumuiya ya Chuo cha Ualimu Monduli kwa maana ya wanachuo pamoja na wafanyakazi tutashiriki hilo zoezi, lakini tutatumia nguvu kazi iliyopo hapa kwa ajili ya kuendelea kuitunza ili iweze kukua.
Sasa mratibu, kuna umuhimu gani wa kupanda miti hapa chuoni?
Miti kwanza ni uhai. Miti ni uhai kama kauli mbiu yetu ambayo tutaenda nayo mwaka huu ambayo inasema panda miti jali uhai. Panda miti jali uhai. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo ina miti kunakuwa kuna faida nyingi sana. Kwa mfano sisi tutapanda miti ya matunda. Kwa hiyo yale matunda tunategemea yatainua uchumi wa Chuo cha Ualimu Monduli, lakini yatatumika kama matunda kwa wafanyakazi na wanachuo wetu. Lakini pia miti inasaidia kuvuta mvua. Ukiangalia katika hali ya kawaida kwa sasa upandaji wa miti ni swala ambalo ni la kitaifa. Ni swala la kitaifa na kwenye mwenge wa mwaka huu ndio iliyokuwa kauli mbiu kubwa. Kwa hiyo mwenge umezunguka nchi nzima ukihimiza Watanzania wote kupanda miti. Kwa hiyo pia jumuiya ya Chuo cha Ualimu Monduli tunashirikiana na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba ile kampeni yake ya upandaji miti nchi nzima, basi na sisi tunakuwa mojawapo ya kutimiza hilo lengo la Mheshimiwa Rais. Lakini hii kampeni haitaishia mwaka huu kama nilivyo ambavyo nimekuambia, imekuwepo miaka mingi na ikiongozwa na mkuu wetu wa chuo Mheshimiwa Profesa Samuel Ilila, imekuwepo miaka mingi, lakini tunataka tuje sasa kitofauti kuanzia mwaka huu tuwe na wiki ya mazingira ambayo wiki ya mazingira itakuwa inafanyika mwanzoni mwa mwezi mwishoni mwa mwezi Oktoba mpaka mwanzoni hapo mwa mwezi Novemba. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu nyakati za mvua au misimu ya mvua Ni mizuri sana kwenye upandaji wa miti. Tukipanda kipindi hiki cha masika ambapo mvua zinaanza, tunategemea mvua itaendelea kunyesha mpaka Januari, mpaka mwezi wa pili tutakuja kukutana tena na mvua nyingine za vuli. Kwa hiyo tuna uhakika miti yetu tutakayoenda kuipanda lazima itaota vizuri na itastawi, haitaharibika.
Na mmemsikia mratibu akisema kwamba kauli mbiu yao ni panda miti jali uhai. Mratibu, ungependa kuwashauri nini wanachuo wa chuo cha ualimu Monduli pindi wanapomaliza mafunzo yao hapa, wanapoenda mtaani labda huko kwao wafanye nini?
Kwanza kabisa wanachuo wote wanaotoka mikoa mbalimbali kuja kusoma chuo cha walimu Monduli wana bahati sana. Wana bahati sana kwa sababu wanapofika chuo cha walimu Monduli wanajifunza utunzaji wa mazingira. Sina uhakika wa vyuo vingine, lakini hapa chuo cha walimu Monduli tunasisitiza utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mwanachuo anaporipoti hapa, kitu cha kwanza lazima aendane na kauli mbiu zetu za utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo anapokaa miaka 2, wengine miaka 3, anakuwa ameshakuwa mwana mazingira halisi. Kwa hiyo tunategemea hii elimu anayoipata ya kimazingira ya utunzaji wa miti, upandaji wa miti, utunzaji wa bustani mbalimbali. Ukiangalia ndugu mtangazaji, mazingira yetu ya chuo cha walimu Monduli yanapendeza sana, yamepambwa na maua mbalimbali. Tuna species za maua zaidi ya 1,000 kwenye chuo chetu cha Monduli, lakini tuna miti ya matunda kwenye chuo cha Monduli zaidi species mbalimbali zaidi ya 50 iko kwenye chuo chetu cha Monduli. Tuna miti mbalimbali ya vivuli, tuna miti mbalimbali ya mbao. Kwa hiyo mwanachuo anapotoka hapa anakuwa tayari ameshakuwa mwana mazingira. Kwa hiyo tunategemea kama chuo cha walimu Monduli tumemwandaa mwalimu atakayeenda kufundisha, lakini pia atakayeenda kutunza mazingira huko anakoenda, aidha nyumbani au kazini atakapoajiliwa, atakuwa mwakilishi mzuri wa utunzaji wa mazingira.
Nadhani wote tumemsikia mratibu wa mazingira wa chuo cha ualimu Monduli alivyotueleza jinsi ya kupanda miti na umuhimu wa miti. Na hapa ndo mwisho wa kipindi chetu cha Kimbwetani. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lucy Daniel. Nilikuwa na mgeni hapa, mratibu wa mazingira anaitwa ndugu
Naitwa Mr. Brighton Kabitina. Labda mwisho mwishoni, ndugu mtangazaji, ni wahimize sasa wanajumuiya especially wanachuo chuo cha walimu Monduli katika hii wiki na kampeni yetu ya upandaji wa miti, basi waweze kushiriki wote, wakianzia rais wa chuo, mawaziri, wabunge, madiwani, lakini wanachuo wote kwa ujumla, ili kampeni yetu iweze kwenda vizuri.
Nashukuru sana mratibu wa mazingira. Mtazamaji wetu wa Kimbweta TV, na hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Nikutakie mchana mwema.